Na nikajua kweli. Muda wa shule nimeshachelewa kudadiki.
Marafiki wakajuka madui, walijaa visingizio, maneno moto moto. Niliwahi kupenda mpaka kumia, nilitoa yote nkabaki sina. Aliniacha gizani bila sababu, tangu siku ile moyo kawa jiwe. Wanawake, maisha magumu, Mungu wangu nisaidie. Wanaume, e Mungu nisaidie wote. Nimechoka kulia, nimechoka kumia. Wanawake, nimekuchagua Mungu.
Hi, wewe. Yaani ndio gazeti lina nao ila ili taila eti.
Ona nisubirie dakika moja, yani nimechelewa.
Dakika mimi naenda yani nichelewe na ona mjua Madam Nuru leo zamu lake.
Nisubiri dakika moja tu.
Hii, yani akanipiga simu.
Sikia dakika. Tulia hapo dakika moja.
Nilikaribia kuacha kabisa ndoto zangu kuzika moyoni, kila nikianza na kwa katikati, kila nikiamini nasalitiwa tena. Mahusiano yalinikata mapanga, sikujua kupenda tena ni nini. Kila hatua niliona hofu, nikawachukia wa watu hata na mimi, lakini kilio changu hakikukaa sakafuni, kilipaa juu kikaleta majibu. Nikajua kuna Baba naniona, hata nikikaa kimya, yeye husikia. Wanawake, maisha magumu, Mungu wangu nisaidie,
Ushapita na wewe.
Jua hili unaona lishaanza kutoka.
Mungu nisaidie. Nimechoka kulia, nimechoka kumia. Wanawake juu kikaleta majibu, nikajua kuna Baba naniona, hata nikikaa kimya, yeye husikia. Wanawake, maisha magumu, Mungu wangu, haja yangu iko mikononi mwako.
Hey, madam, I get in. Morning, madam.
Morning, how are you?
I'm fine.
We, njoo hapa kwanza.
Nimekuchagua Mungu wangu,
Alex yupo darasani?
Eh, mm.
Yupo. Amekuja.
Eh.
Naomba ukaniitie.
nikamkabidhi moyo wangu, yeye akausafisha
Hodi mwalimu.
In English.
majeraha. Sikuachi tena, sitaangalia nyuma, nitamserve mpaka mwisho wa pumzi.
Get in. Alafu nachomekeaje mbele yangu mwelekeo? Wewe nahisi siku hizi unavuta bangi wewe. Kwa sababu hufui nguo za shule, hauna mkanda,
Yaani mwalimu nilikwambia mimi kama nilikwambia nina matatizo ya kifamilia.
hauna soksi. Matatizo gani hayo? Yaani matatizo na shule wapi na wapi? Wewe umri wako huo. Sasa hivi wewe ni mtu mzima ujue. Alafu maisha nyumbani kwenu mimi nayajua vizuri sana. Nataka kumuoa yule mama na pressure, si ndio?
Bana mwalimu.
Mhm.
Yaani mimi mwalimu hata ile siku nilipotaka nikuelezee pale barabarani. Yaani nilikuwa nataka nikwambie hivi.
Alishaniambia muda sana. Sasa sikia, unanielewa?
Ndio.
Aliniambia siku hizi nyumbani muda wote wewe ni kuzurura shule, hauji kwa wakati. Nikija darasani kuulizia wenzio wanasema haupo. Mamako anasema kila siku unatoka nyumbani.
Wanawake, maisha magumu, Mungu wangu nisaidie. Wanaume, e Mungu nisaidie wote, nimechoka kulia,
Lakini mwalimu mimi nimekusikia, mimi nitaenda kumuita.
Alafu sio anaongea unajikunja kunja hivyo. Wewe ni mtoto wa kiume, kaza. Ukiwa uko na marafiki zako unacheza, na ukiwa na ndo na marafiki zako hayo makundi unakuwa serious. Alafu kwangu unakuja unalegea legea nini?
Mimi sina makundi.
nimekuchagua Mungu wangu niongoze. Wanaume, e Bwana niongoze, faraja yangu iko mikononi mwako.
Nilikaribia kuacha kabisa ndoto zangu kuzika moyoni, kila nikianza na kwama katikati, kila nikiamini nasalitiwa tena.
Mama, shikamoo.
Marahaba za shule.
Nzuri.
Mbona umerudi asubuhi hivyo?
Nimetumwa mzazi na mwalimu.
Umeshavuruga tayari?
Hamna, nimetumwa tu.
Sasa umetuma kuna nini huko shule? Kuna kikao cha wazazi, mbona mimi sina taarifa?
Hamna, wewe twende tu.
Sema ukweli kama umeyavuruga mambo huko mimi nijue.
Hamna mama, ni mwalimu tu kasema hivi anakuhitaji.
Ni kwa tumevuruga mambo, unaenda kwa babako kwa miguu.
Wewe mama, fanya haraka tu.
Subiri nikabadilishe nguo. Yaani utaenda kwa miguu nakwambia. Nimeshachoka na wewe.
Mama, hamna hata kipolo huko, ni umeume. Maana jana hata sikushiba yani.
E Mungu nisaidie,
Ya njaa. Mama wai.
nimechoka kulia,
Kuna mtihani huko afu ujue mimi nimeacha mtihani afu njaa jana penyewe hata unakuwa mnaniwekea chakula kidogo. Chenyewe anakuwa anaweka cha shida hapa nenyewe na njaa. Mama, mama, njoo tuwai, nachelewa yani. Kwani mama hamna hata kipolo huko ndani? Yani jana hata sikushiba vizuri.
Usinichanganye kiporo kiporo eti mara hujala jana ukashiba. Twende kwanza shule tukaone kuna nini.
Haya.
kata tamaa, nikapata amani katikati ya vita, nikatabasamu kwenye maumivu. Maisha magumu, Mungu wangu.
Karibu.
Asante za kazi mwalimu.
Salama za majukumu huko nyumbani.
Nzuri, tunamshukuru Mungu.
Karibu sana.
Asante sana.
Mimi nimekuita. Kuna changamoto kidogo ya huyu kijana wako. Ile siku tuliokutana pale ulivyonielezea, kuna siku tena huyu kanisimamisha barabarani. Sasa ndo nashindwa kuelewa, labda anavuta bangi mwanangu.
Sasa hapo sijaelewa. Kwa hiyo baada ya kusimamisha pale nini kilitokea?
Aya, nisimamisha barabarani, muda wa kazi umeshaisha, mimi nipo naenda zangu kwenye majukumu yangu, natoka kazini. Yeye ananisimamisha barabarani.
Akawa nakueleza nini?
Yaani kwanza sikutaka hata kumsikiliza.
Labda tumsikilize yeye sasa.
Aya, naomba tumsikilize.
Eti ulikuwa unamsimamisha mwalimu wako, ulikuwa unataka kumwambia nini?
Ni hivi, ile siku ambayo nilimsimamisha pale ndio nitaka nimuelezee kwamba mimi nataka niache shule niende jeshi. Ndio hivyo tu.
Ndio akawa amekuagiza akamuite mzazi aje ofisini.
Ndio akaniambia nije nikuijie. Ndio nikakuijia sasa.
Yaani mwalimu, huyu mwanafunzi wangu huyu mwanangu, anaiweza kweli jeshi ukimtazama?
Yaani kama shule tu imekushinda, jeshi huwezi. Huwezi wewe jeshi.
Sasa mwalimu, mimi hata nyumbani ni changamoto. Alishanishinda. Ukiweka hata 200 inapitiwa. Ukiweka hela inapitiwa, ukimtuma tena kwenye vikoba haifiki inapitiwa. Viporo havikaagi ndani, ni mtu akula na kuondoka. Kama shule imemshinda na nyumbani tabia mbovu. Huko jeshi kwenyewe si ndio kuleta matatizo?
Hii jeshi naweza.
Jeshi umeingana jeshi. Wewe unaweza jeshi wewe?
Wewe hii naweza mama. Mbona alafu vitu vingine sio mpaka twende shule. Mbona yule nani, yule mtoto wa pale kwa mzee nani Faida pale. Mbona amejenga hadi magorofa?
Una ujuaji wa kipumbavu. Sisi ni wakubwa tunayajua mengi. Nitakufa na presha kwa huyu mtoto. Nisipokufa na presha nitafungwa. Ujue mtoto hakui kwa mama. Mimi huyu mtoto tukifika nyumbani wewe nitakukanyaga.
Hamna, usipaniki. Usipaniki.
Ananichosha huyu.
Usipaniki mama.
Yaani nipeni pole wazazi wenzangu, na nyinyi mmezaa watoto wako na tabia kama huyu kijana huyu. Mimi huyu mwanangu mimi, lakini natamani wangekuwa analiwa hata nyama mimi nikamtaka.
Labda tuseme naye, lakini mtoto haeleweki jamani.
Anang'ania aende jeshi. Ila jeshi wewe ukimtazama anaweza jeshi.
Sasa labda tumshauri kwamba sasa hivi yupo form 2, akaze kaze afike mpaka form 4 aende jeshi.
Umeshasema darasani hamna kila kitu.
Hajui kile kitu kwanza.
Hiyo form 4 ataiona saa ngapi sasa? Kwa maana hiyo form 2 kama unavyojua kuna mitihani mikali ambayo ataanguka. Nyumbani kwenyewe ni shida. Nyumbani mtoto hashikiki. Ukiweka hata 200 inapitiwa. Ukimwagiza hata hela ya mchezo, sisi tuna vikoba, hela haifiki.
Mkila usiku wali mkabakiza kiporo. Hiki kitawasaidia chai asubuhi akiwa anakuja shule huko. Mnaamka masufuria tu meupe. Huyu mtoto ni changamoto, hata mimi nyumbani nina shida. Mimi mpaka nawaza au nije nimpeleke tu kituoni wamweka hata ndani mwezi mmoja.
Please, madam, may I get in?
Nitie Alex. Wewe Alex.
Na mwalimu. Hmm? Yaani
Sogea. Huwa unafua sasa.
Ah, yaani sema tu matatizo ya kifamilia.
Acha bwana, matatizo gani?
Ya kifamilia.
Unajua una kitu.
Hmm?
Una kitu wewe.
Kitu.
Mm.
Ila mama umuelekeza kwa mpango wangu wa kuacha shule niende jeshi.
Wewe usijali.
Nini?
Kupenda tena ni nini?
Nitakuita baada ya simu.
Kila hatua niliona
Sawa.
Haya.
hofu, nikawachukia watu hata na mimi, lakini kilio changu hakikukaa sakafuni, kilipaa juu kikaleta majibu, nikajua kuna baba ananiona hata nikikaa kimya, yeye husikia.
Ah. Dasi.